Shukuru sababu ya kuwa pamoja nanyi.
Naam. Naam.
Hata mi vile vile naomba hata nyinyi mnyoroke hata na sisi na njia yetu. Mshike njia yetu.
Naam.
Eh?
Naam.
Sababu anyway tumefurahia sababu hata mi sijai kuwa na mjadala kati ya, by the way, it's my first time kuwa na watu kama nyinyi hapa.
Naam. Na Waislamu. Naam. Naam.
Lakini nashukuru sana.
Aha.
Asanteni sana.
Sawa sawa, sijui unasemaje mwalimu.
Yeah.
Namuita mwalimu huyu.
Mi ni mwalimu wao, mi ndio nafundisha wao kila kitu.
Aha.
Tumefurahia kwa huku. Next time lazima tuje.
Inshallah.
Na ile kitu muhimu ni kwamba mada tunaipeana mwanzo, unapea mtu wakati wa kufanya nini juu tumeshtukia.
Naam.
Ni muda kidogo sana tumekuwa nao, less than 6 hours. Na hiyo tu ndio yenye tulikuwa nayo, hata tukuwa tunajua venye tutakuja kuingia. But sasa juu tumejuana, uoga imeisha, na sasa kila tunajua mahali pa kwenda, lazima hizo kofia mnaweka chini.
Sasa vizuri mmejua leo. Aha. Naam. Naam. Haya, tunashukuru sana.
Pia wanaweza vaa, haina shida.
Huyo ni Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, wa Kristo kwa jumla, na wasalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunajifundisha Biblia na kuweza kuelimisha Biblia na Qur'ani na msingi wa Kiislamu. Ikiwa leo kwa dakika chache hizi nataka nizungumzie mada inayohusiana na uwana wa Mungu, kwamba Yesu Kristo, kwa wengi wana itikadi na imani kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kwa imani yetu sisi Waislamu ama kwa mafundisho ya dini ya Kiislamu ni kwamba Yesu sio mwana wa Mungu kulingana na itikadi na imani ya Yesu Kristo ya Qur'ani ni kwamba hatuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na sababu ya kutoamini Yesu ni mwana wa Mungu ni nini? Kwanza, kwa leo niko na wageni, na wageni nilionao ni wageni washirika wa kanisa ambao ni Wakristo. Niko na rafiki yangu na mgeni wangu anaitwa Festus. Festus ni rafiki yangu na pia nadhani bado imani yake imekita mizizi katika Ukristo. Unajua kuwa Muislamu hakuja kueleza kwamba usiwe na marafiki wa Kristo, kwa sababu Qur'ani inatueleza utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. So hakuna uadui baina ya Waislamu na Wakristo. Uadui ukija labda uletwe na watu ambao huleta waovu, wale ambao wanakuja kutenganisha wengine. Kama sisi tumetoka kwa family za Wakristo, kama mimi nimetoka kwa familia yangu wote ni Wakristo. Hapa tuko na Saidi Mwirigi. Saidi Mwirigi, baadhi ya family ni Waislamu na baadhi ya family ni Wakristo. So hakuna nafasi yoyote ya kuweka uadui baina ya Muislamu na Mkristo, hakuna nafasi. Ila hata Allah anasifu Wakristo ndani ya Qur'ani, anasema kwamba wao hawatakabali, hawana kiburi, wakijua haki huifuata. Na ningependa usome hiyo aya, kwa sababu pia kuna baadhi ya Waislamu huwa wanashangaa aya kama hizi, kwa sababu mtu hakusoma, so anaona kama ni vitu mpya. Kwa sababu yeye akiona Mkristo anaona huyu hafai kuishi. Huo sio Uislamu, huo sio Uislamu. Mkristo ni tofauti na Myahudi. Tulioambiwa ni adui halisi ni Wayahudi. 5:82.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Ndio, ndio, naam,
Na utaona walio karibu kwa urafiki na Uislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
aha, ndio. Wao wako karibu kwa urafiki. Teremka chini.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao
Hao ni kwa sababu katika Wakristo kuna miongoni mwao wanavyuoni, yani wasomi.
wanavyoni
Kuna wasomi ndani ya Ukristo,
wachao Mungu, yani wachaji Mungu,
na kuna wanaomuogopa Mwenyezi Mungu ndani ya Wakristo,
na kwa sababu wao Wakristo
na kwa sababu wao Wakristo Hawana kiburi, hawajivuni, hawana majivuno.
Hawatakabari, wakijua haki huifuata.
Wakijua ukweli, Wakristo wana tofauti kwamba wakijua ukweli hufuata ule ukweli, yaani wao hubainisha, hufuata. Maana hata kama mimi nilikuwa Mkristo nikajua haki nikafuata.
Ukafuata.
So leo pia niko na mgeni pia wa pili pale, ni mama na pia ni dada, kwa sababu tukimuita mama labda awe na miaka ya mama yangu, lakini bado ni dada yangu pia. Ni dada, nikimuita mama nitakuwa nimemrejesha nyuma sana, ila naweza muita mama fulani, maana ako na watoto pia. Na kwa jina najua anaitwa Jerry, pia ni mpenda Kristo. Hata ningependa kidogo ujitambulishe mwenyewe. Naam.
Okay. Mimi naitwa Tabitha Njeri na mimi ni Mkristo na nimefurahia sababu ya kuitwa hapa tuwe na huu mjadala.
Naam, naam.
Asanteni.
Sijui Sabina Jerry, wewe umejaliwa kuokoka ama bado?
Nimeshaokoka.
Wewe umeokoka, kwa hivyo hata umebatizwa na maji mingi.
Ndio.
Ehe, huyu kama nilivyosema anaitwa Pastor, anaitwa Festus. Festus Wajola.
Jora hiyo.
Wajola ni rafiki yetu na ni mwalimu katika walimu wa university mojawapo wa university zetu hapa nchini Kenya, hapa Nairobi, na ni mtu ako na elimu yake ya kidunia, ni mtu ako na nafasi yake katika nchi yetu ya Kenya. Na upande wa kidini sijui kama ushakuwa Muislamu ama
La hasha, sijai kuwa Mwislamu. Mimi ni Mkristo na nimeishi kwa Mkristo na natetea imani yangu ya Kristo.
naam. Ndio huyo anasema anatetea Ukristo. So ni kama nilivyosema, ningependa kidogo tuwe na mada kiasi ili tuwe na mwelekeo wa kuzungumza, tusiruke hapa na pale. Mada ili tunayotaka kuzungumzia siku ya leo ni wana wa Mungu, kwa sababu Ukristo umejengeka katika wana wa Mungu, lakini katika imani yetu sisi Waislamu hatuamini kwamba Mungu ana mtoto. Sababu ni nini? Hebu sikilizeni Qur'ani kidogo tu, 6:101 Qur'ani. Leo wengine hata ni walimu katika ma university lakini hawajawahi soma Qur'ani. Leo ndio tutampatia Qur'ani mara ya kwanza. Twapenda hawa ni watu ambao wanajielewa zaidi.
6:101.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana
Inamkinikaje awe na mwana?
hali hana mke?
Atakuwaje na mtoto na hali hana mke? So katika itikadi na imani ya Kiislamu ni kwamba Mwenyezi Mungu hana mke, so haiwezekani akuwe na mtoto. Tunasema kwa Kiarabu lam yalid wala yulad. Maana anamjua rafiki yangu Festus anapenda sana kujifundisha fundisha maneno ya Kiarabu. Ako na bidii, anapenda kujifundisha fundisha. Kwa hivyo lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa lugha ya nyumbani tunasema Ngai ndaciarire na ndaciarirwo. Koguo ndangĩhota gũkorwo arĩ na mwana, hawezi kuwa na mtoto kwa sababu yeye hakuzaa wala hakuzaliwa. Lakini katika itikadi ya Wakristo wanasisitiza na kulazimisha itikadi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ningependa unisomee andiko moja hapa katika Biblia, Yohana 1:45. Tujifunze kwa Bwana Yesu mwenyewe, maana Yesu anasema akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake ni kweli. Hiyo ni kitabu cha Yohana 8:14, anasema akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake ni kweli. Sasa ningeomba unisomee Yohana 1:45, tuingie ndani katika hii mada, tumuulize Bwana Yesu.
1:45 kitabu cha Yohana.
Naam.
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia,
Filipo akamwona Nathanieli, akamwambia Nathanieli.
tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii.
Aya gani? Maandiko gani hayo?
1:49.
1:49 Yohana.
John, St. John
John
John.
1.
1 verse 45. Ni vizuri ukifungua Biblia yako kufuatilia ni muhimu,
Yohana Mtakatifu.
John 1:45.
isiwe pengine hii Biblia ni soma sasa 1:45.
Sawa, twende twende.
1:45.
Ndio.
Filipo akamwona Nathanaeli
Filipo akamwona Nathanieli,
akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati
tumemuona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii,
na manabii, Yesu mwana wa Yusufu
Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
mtu wa Nazareti.
Jesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti, a man not a god or a son of God, mtu wa Nazareti. Ehe.
Nathanaeli akamwambia,
Nathanieli akashangaa, maana hii ni conversation baina ya Nathanieli na Filipo. Filipo usisahau ni mwanafunzi wa Yesu. Nathanieli akamwambia Filipo, ehe,
lawezaje neno jema kutoka Nazareti?
itawezekanaje neno jema litoke Nazareti?
Filipo akamwambia,
Filipo akamwambia Nathanieli, njoo ujionee, kuja utizame, kuja uone mwenyewe.
njoo uone.
Ehe.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake,
Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake.
akanena habari zake,
Yesu akanena habari za Nathanieli akisema,
tazama Mwisraeli kweli kweli,
tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia,
Nathanieli alishangaa, Yesu amemjua vipi na hawajawahi onana? Nathanieli akamwambia Bwana Yesu, umepataje kunitambua?
umepataje kunitambua?
Umenijuaje? Wamenya atia? Ehe.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
kabla Filipo hajakuita,
kabla Filipo hajakuita,
ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona.
ulipokuwa chini ya mti nilikuona.
Nathanaeli akamjibu,
Nathanieli akamjibu, Rabi.
Rabbi, wewe mwana wa Mungu,
Kwanza akatumia neno rabi. Rabi ni neno la Kiebrania na pia kuna rabi ya Kiarabu. Rabi inatoka mara mbili. Kuna rabi ya Kiebrania na rabi ya Kiarabu. Rabi ya Kiebrania inamaanisha mwalimu. Rabi ya Kiarabu inamaanisha mola ama mlezi. Mola ama mlezi. So hii ni ya Kiebrania, rabi maana yake mwalimu. Umepataje kunitambua? Ehe.
ndiwe mfalme wa Israeli.
Akamuuliza, wewe ndiye mwana wa Mungu? Wewe niwe mwana wa Ngai? Wewe ndiye mwana wa Mungu? Ndiye mfalme wa Israeli?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia Nathanieli,
kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini?
ni kwa sababu nilikuambia, nilikuona pale chini ya mti, ndio unaamini ama ndio unaniita mimi mwana wa Mungu? Ehe.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Yesu sasa analeta maneno, anasema utaona mambo makubwa kuliko haya.
Akamwambia, amina amina nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
Ehe. Amin, amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka.
na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Ehe. Yesu analeta jawabu, anamwambia Nathanieli, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adam, son of man. Kwa hivyo Yesu mwenyewe ameitwa mwana wa Mungu huku yeye amerudi amekanusha, amesema malaika wanashuka juu ya mwana wa Adamu. Na katika hili la mwana wa Adamu, Yesu amejiita mwana wa Adamu mara 81 katika New Testament, katika Injili nne, Injili ya Mathayo, Yohana, Luka na Marko, 81 verses Yesu amejiita mwana wa Adamu. Marko 10:45, son of man, not son of God.
Marko 10:45.
Hii ndio imani tulionayo sisi Waislamu kwamba Mungu hana mtoto na Yesu ni mwana wa Adam. Ehe.
10:45 inasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika.
Ndio. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa. Kwa hivyo Yesu anajiita mwana wa Adamu, anasema hakuja kutumikiwa bali kutumika. Nikimalizia nisomee Qur'ani 3:59. Kwa hivyo Yesu anajiita mwana wa Adamu. Qur'ani inasema nini? 3:59.
3:59.
Ndio.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Na mutikariganirwo saa tuko na Qur'ani ya Kikuyu inaitwa Qur'ani Theru. Ninaomba Ustadhi Hussein unipe, wewe wasije wakasema oh, Qur'ani ni ya Waarabu sijui nini.
Waarabu sasa. Si Mwarabu ni mmoja tu hapa.
Hakuna cha Waarabu. Qur'ani kuna paka Qur'ani tafsiri kwa lugha ya Kikuyu. Tena hii ni tafsiri mpya sana, inaitwa Qur'ani Theru. Hii ni tafsiri ya Kikuyu, unaweza kuangalia hapo na kusoma hapo. Ehe, soma.
59.
Ndio.
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu
Bila shaka hali Isa katika Qur'ani ndiye Yesu. Anaitwa Isa.
Hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ndiyo kama hali ya Adam.
Ni kama hali ya Adam, alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa, akawa.
Basi so Yesu anafananishwa na Adam, hana tofauti na Adam. So imani yetu ya Kiislamu na imani ambayo nimeweza kudhihirisha katika Biblia ni kwamba Yesu ni mwana wa Adam na sio mwana wa Mungu. So wakati huu napenda kuupatia nafasi dada Jerry.
Mwanzo kabla uende kwa dada Jerry,
Naam.
lazima kabla tuingie kwa Biblia na Quran, kwanza tujue ni kwa nini Yesu amekujaje, anaitwa mwana wa Adamu, na lengo lake akija toka mbinguni aje, alikuwa anakuja juu ya nini?
Naam. Naam. Sasa lengo lake wewe utatueleza ama? Naam.
Mwanzo lazima Yesu angeingie ndani. Okay, lengo lake ilikuwa kukomboa ulimwengu.
Kwa andiko gani? Unajua haya ni maelezo.
Tutaelezea.
Acha nikueleze.
Okay, ngoja usomewe.
Katika Matthew
Matthew
Mathayo.
chapter 1 verse 21.
verse Yohana Mathayo 1:20. That is a good verse. 1:21. Sikiliza.
Naye atazaa mwana,
Naye Mariamu atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina lake Yesu.
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Naomba unisomee hiyo ya Kizungu. Hapa imesema ataokoa watu wake, adu wake. Sijui Kizungu inasema nini.
Inasema, and he shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sin.
His people.
And who are these people?
Not, sio watu wote.
Who are these people?
His people.
The Christians.
Ameuliza swali.
The Christians.
Festus ameuliza who are his people?
Okay, okay. Hii nini ilikuwa ni mimi nilikuwa najibu.
Naam.
Kwa nini Yesu alikuja through Adamu?
Lakini andiko lililosomwa pale halijasema
Mwanzo, okay.
Wacha nijibu hiyo.
ataokoa watu wote. Hajasema ataokoa watu wote.
Okay.
Naam.
Wacha nijibu.
Naam.
Yes, Yesu ni mwanadamu.
Ndio.
Kweli. That's 100% ni mwanadamu.
Ndio.
Na sababu ya kuwa mwanadamu ni sababu alizaliwa na mwanadamu.
Naam.
Na mwanadamu ni Mary, ambaye Mary ametoka kwa Adam.
Ndio. Hiyo ni point noted.
Mwanzo ilikuwa Adam na Eve.
Ndio.
Hao ndio walitoka, walikosa kuamini maneno ya Mungu.
Naam.
Wakati walikosa kuamini neno la Mungu kwa sababu waliambiwa usikule lile tunda, lakini walikula, si ndio?
Naam.
Katika Bible hiyo tunafuata ndani ya Genesis.
Naam.
Wakakula. Walipokula wakuja kwamba kwa nini mmefanya hivi? Sasa Mungu akawatenga, wakakuwa separate na Mungu. Kitambo walikuwa na meet na Mungu every time and then and then, si ndio? Wakati walitengwa walianza kukaa sasa kivyao, na hapo ndio walifunguka macho. They knew good and evil. Hawa mbeleni hawakujua good and evil. Hivyo ndivyo Mungu aliwaambia, the time you eat the fruit of the ile amewaambia wasikule, they will open their eyes.
Watakufa. Waliambiwa they will die.
Yeah, they will die. They will surely die. Kweli?
Na walipokula walikufa kweli?
Si kukufa hivyo. Si kukufa ati kimwili. Eh? Unaona, si kukufa kimwili, ni kufa roho zao, mioyo yao.
Tafsiri yako hiyo.
Tafsiri, yeah, exactly. Wakufa tafsiri zao hawatapelekana na Mungu kama mbeleni. So wakakuwa separate na Mungu. Hapo ndipo walikuwa mpaka ile nini fence ya moto.
Ndio.
Sababu hawangeingia huko sasa. Hapo ndipo tena wakafunguka macho. Walipofunguka macho, they knew good and evil. Kweli? Wakati walijua good and evil, hapo ndio hata ndio walijikuta they are naked. Mbeleni hawakujua they are naked. Si ndio?
Hawakujua wako naked kweli.
So hiyo process yote ikaenda, ikaenda, ikaingia kina Abraham, ikaingia Moses, ikaingia nini nini nini. Sasa hiyo yote sasa inaona imeendelea hivyo. But Mungu alikuwa anatumia hao wote, hao manabii Moses, hao wote. Wakati wa Moses ilikuwa law, akapatiwa law, akashindwa na law. Hiyo mnafuata, si ndio?
Naam.
Wakakosa kufuata law, si ndio? Kwa kuja maprophets hawa wengi kweli, nao wakakosa kufuata.
Walikuja wengi kweli kabisa.
But prophet mmoja ambaye alitabiri katika John chapter 1 verse 29. Okay.
Tazama mwanakondoo wa Mungu.
Tazama mwanakondoo wa Mungu ambaye, acha tusome,
Anachukua dhambi za
Ulimwengu.
ya ulimwengu. Sasa hapo ndio nataka kurudisha pesa.
Ukimaliza pale mimi narudi pale pale katika Matthew 1 verse 21 inasema ataokoa watu wake, not watu wote, watu wake, his people.
Haya sasa ndio hiyo. Ndio hiyo, acha tuende. No, John chapter 1 verse 9. And the next day John sees Jesus coming unto him, and he said, Behold the Lamb of God, the Lamb of
God.
Mwana-kondoo wa Mungu.
Kwa nini mwanakondoo wa Mungu, which taketh away the sin of the world.
Aha.
Who is the world?
Who is the world? Hiyo ndio swali umeniuliza.
Sababu ndio sasa nataka kurudisha Festus pale alisema ni alikuja kukomboa kina nani?
Aha.
Sasa na mimi nataka kumjibu alikuja kukomboa world.
Ndio.
Nani world? All of us.
That is an important speech. Let's ask Jesus. Wewe Yesu ulikuja kukomboa world ama ulikuja kukomboa watu fulani? Let us hear from Jesus.
Watu fulani, let's see.
Let us hear from Jesus.
Unaona sasa watu fulani hawa, watu fulani hawa.
I need naam.
Is there in kuna kwa world haku separate.
Kulikuwa na separation ya
There
Kulikuwa
dini.
is a separation.
separation ya world.
Ya dini.
There is a separation. Matthew chapter 15 verse 24.
Let us.
If you have not heard that separation today you will hear.
Matthew chapter
15 verse 24 ndio separation. Festus anashangaa.
Si kushangae.
Ndivyo hivyo, ni maandiko hayo.
Chapter 24, verse 24.
Aha. Aha.
But he answered and said, I'm not sent but
Aha. Aha.
unto the lost sheep of the house of Israel.
Aha. Yesu anasema sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa wapi? I was not sent except, yani hakutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea
Na kondoo wamepotea ni akina nani?
Kuna
Waisraeli. Si urudie, rudia andiko iko wazi.
Ndio nasema si we are among we, all of us.
We are not Israelites, we are Kenyans. Na at Kenya, here in Kenya we have 45 tribes in Kenya.
for sure
In Israel we have 12 tribes. So Yesu anasema, rudia tena, that's a good verse.
Sikiza. But he answered and said, I'm not sent but unto the lost sheep of the house of Israel.
Huyo ni Yesu. Anajibu sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Na ndio tena ukirudi katika John.
Ndio nilikuwa nasema, unaona wakati huo walikuwa Israel.
Naam. Naam.
Si ndio?
Na kweli, kwani kuna wakati mwingine alirudi akatoka?
Si ndio? Wakati huo ndio, sio hivyo.
Naam.
Wakati huo ilikuwa Israel. Ndio maana alikuangalia alikuwa Israel.
Naam.
Si ndio?
Naam.
But the generation inaenda kama inakuwa ikiextend,
inaenda ikiextend.
Not generation I extend.
ikiextend, extend. This.
I extend. Kama ni Israel, wanabaki kuwa Israel.
The fact is
Hebu sikiliza
Kwa hivyo unataka kumean alikufia kina Israel.
Israel ama alikujia tu.
19:27, 19:27 Matthew. Sikiliza hapa, unasoma vitu mpya. Matthew 19 verse 27.
19.
Yesu hajui, hakujui wewe Festus, hakujui Jerry.
But hii world, this world, which hii world ni gani?
Kwani what is world? What is world?
Nitakuonesha world that time world ilikuwa Israel. Katika map ya world,
Oh, okay.
Na tulikuwanga
So
sikiliza,
Israel.
ilikuwa Israel, si ndio?
sikiliza,
Yeah, sure.
Na sasa tumetoka wapi?
katika nini?
Tumetoka wapi?
Katika ramani ya Biblia. Hii ni map ya dunia kulingana na Biblia. Unaona ulimwengu zama za Agano la Kale. Sasa ukiangalia ulimwengu hapa, you will not find Kenya. Haiko katika ulimwengu, katika ramani ya Biblia, ulimwengu hakuna Tanzania, hakuna hata nchi ya Afrika. Imekwenda tu kwa mipaka ya Asia, huku pande za jangwa la Sham, Warabuni, huko Ujemi, hakuna Afrika katika ulimwengu, katika world.
Lakini hebu niulize, hebu niulize, hebu niulize. Siku hizi ama siku za kale wakati wa Yesu watu hawakuwa wanaiti, okay, hamkuwa mnaitana wana tuseme wewe ni Mkenya mnini, ilikuwa ni tribes.
Naam. Ndio.
Myahudi, Muisraeli, mwinini, mwinini, unaona?
Yes, they were tribes. Naam.
Mwafrika.
Sasa hii kumaanisha Yesu alikuja kwa Israel. Hakuna venye tunaweza kuwa Kenya kuna Muisraeli ndani yake.
Kenya, sikiliza,
Iko.
Na si
Unajua ni kwa
sikiliza.
ndio
nini? Wametoka, imetoka, unajua?
Kenya inawezekana kuwa na Muisraeli, subiri, sikatai.
sisi, mimi ni Muisraeli.
Kwa sababu saa hii ukienda kule kwa embassy utakuta embassy ya Israel. So ile embassy ya Israel, yule ambassador ni Muisraeli, lakini yuko wapi?
Yesu hakukuja kwa
Ni kama
Yuko Kenya.
makabila
vile Festus tunajitanga, kama vile tunasemanga sisi ni wana Adamu.
Tuko pamoja.
Si ndio?
wanadamu, yeah. The lineage from hatumjui,
Adamu ambaye hata hatumjui na alikuwa enzi hiyo.
Lakini
yeah.
Si ndio?
usisahau Adam
Enzi hiyo.
Lakini tumetoka wapi? Tumetoka huko tunakuja.
Si ndio? Hivyo hivyo ndio tunasema hata sisi tuko lineage
Sisi ni Waisraeli.
hamko ndani ya Israeli.
ya Israel.
Sikiliza,
No, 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 no.
Basi hatufai
hebu nisomee.
Hatufai kusema sisi ni wanadamu.
kusema sisi ni wanadamu.
Sikiliza, sikiliza,
Nafaa kusema mimi ni exactly.
Ukweli si mwanadamu, mimi ni Njuguna.
ni sawa.
Katika pointi yenu naipata.
Kwa nini najiita mwanadamu?
Wanadamu, bin Adam kwanza ni jina la Kiarabu.
Bin Adam inatoka wapi? Bin.
Kwanza ni jina la Kiarabu.
What is bin?
Bin Adam ni jina la Kiarabu.
Son of. Son of. Bin, son of Adam. Unasema Bin Laden, son of Laden.
Hatukatai.
Bin Yusuf, son of Yusuf.
Kweli.
Unaona? Sasa mimi ni bin Adam.
Adam hatukatai.
Nimetoka kwa Adam. Kwa hivyo hiyo kutoka kwa Adam ndio inafanya mimi mwenyewe niseme bado mimi ni Muisraeli juu hiyo lineage venye inakuja ukifuatanisha hivi zinafuata.
By then inaitangwa genealogy.
Kulingana na maoni yenu, but
Yeah, sure. Si maoni yetu,
Genealogy.
according to the Bible, hebu soma hiyo,
si mambo na Biblia,
Gani?
nisomee Biblia. We need something biblical. Nisomee kitabu cha Mathayo 10:5, Matthew chapter 10 verse 5. Sikiliza Yesu anasema nini. Unajua kuna ile maoni yetu na kuna maandiko.
lakini Biblia according to venye tunasomanga, leave alone ati mtu mwenye ni anaisoma like tuseme kama watu wenye husoma theologies. Bible is a summary of books.
Naam.
Bible is a summary of books.
Ni kweli
Inaweza kuwa imeandika mwana Adam historia ya mwana, imeandika historia ya Mwisraeli, imekosa kuandika according to mwana Adam. Unaona? So ni mahali kitabu imeangukia. Unaona? The story of Israel imekuwa captured, but the story of mwanadamu it's not captured.
This Bible, then Bible it's a letter. Unaona? Ni kama vile unaweza ni barua, si ndio?
ni barua. Aha. Ndio.
Ni vile unaweza soma to my beloved. My beloved inaweza kuwa wewe, inaweza kuwa mwingine, inaweza kuwa mwingine, but all of you, you have read it.
Wewe mtu mwingine? Oh, yeah.
Si ndio? Ukaipokea.
Hiyo ni maoni yako.
Ukaipokea ndani ya sio maoni, it's delivery, it's a letter.
Si maoni yetu
Unajua mimi napenda kwenda kulingana na scripture. Na ndio mimi napenda tusome maandiko.
na tujakataa,
Tukizungumza sisi wenyewe imani zetu ni nyingi na tutatoa, kila mtu atatoa imani yake.
Hata hatutoi. Hatutoi.
hatujatoka kwa maandiko, ndio tunafunguliwa.
10:5 mstari wa 5. Hebu nisomee 10:5. Sikiliza, Yesu anaweka mipaka kuonesha kwamba kuna Waisraeli na kuna Wakenya.
Yesu hapo hana mipaka. Hata Yesu
Sikiliza mipaka.
Ati
anakupenda. Hata Yesu anakupenda.
this 12
12.
Jesus sent forth a commandment, saying, "Go unto the way of Gentiles and into any city of Samaritan enter ye not.
Wasiingie mji wowote wa Wasamaria wala wasiende nje ya Israeli. Teremka chini.
But go rather to the lost sheep of the house of Israel."
Ha? Unaona, Yesu anatuma wanafunzi 12, anawaambia katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wa Wasamaria msiingie. Afadhali muendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo Yesu already ameweka Wasamaria kando, amewaondoa katika world, ameweka Gentiles ambao ni sisi, ametuweka kando, akasema hao wanafunzi wake waende kwa kabila 12 za Israeli. Hebu tuulize hivi, tumuulize Yesu, je, hao wanafunzi watameki kumaliza Israeli ndio wakuje mpaka wafike kwa Festus Kenya? Soma 23 hapo.
Kwanza niulize swali.
23, subiri, let me conclude. 23 anasema nini?
Emko tusome hapa 7.
Aha.
And as he go, preach, saying, the kingdom of heaven is at hand.
Aha.
Heal the sick, cleanse the leper, raise and dead, cast out the devil.
Naam. Naam. Ni kweli
Free they have received, freely give.
23, hebu twende pale. Kwa sababu ya muda ndio tunaokoa. 23 inasema nini?
23 inasema, but when they persecute you in this city, flee into another, for verify,
Aha. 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 Wakikuwafukuza Yerusalemu, endeni Bethlehemu. Yaani mkifukuzwa katika mji huu mwingie mji mwingine.
I say unto you, you shall not have gone over the city of Israel till the Son of Man be come.
Unaona, anawaambia wakiwafukuza katika mji huu kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia hamtamaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa nini? Wa Adam.
Ndio hivyo.
So hapa Yesu anatuma specific to the Israel na anawaambia nyinyi hamwezi maliza Israeli mpaka nirudi. Sasa Yesu atakuwa amerudiaje vipi? Yesu amerudi ili injili iwe imefika kwa nyinyi wa Afrika hapa Kenya. So they are, sisi tuko Afrika ni tofauti, mtume wetu ni mwingine, but Jesus sio mtume wenyu, mnamng'ang'ania na but yeye mwenyewe anakataa, anasema yeye ametumwa Israeli. Hata ukisoma kitabu cha nini hicho cha Yohana, John chapter 17 verse 9, msikilize anasema nini. Kwanza Biblia yako ya Kizungu iko sawa,
Lakini nauliza swali.
Wacha asome hiyo, ulize swali.
Okay, akisoma kabla afungue,
Hapo kuna kitu moja, mi kuna
Naam.
endelea kufungua.
kitu moja tupelekani.
Naam.
Unaona hii ile ambayo iko tofauti na nyinyi na sisi. Ni hapo unasema ambao ati Israel, ati alikuwa amekutuma kwa Israel, not us. And as we believe that alikufa kwa world.
Ni kweli.
Alikufa for us.
Tena hata hiyo, that is another topic.
Hmm?
Jesus never, Yesu hakukufa. And there is no any evidence, there is no any proof ambayo inaweza kuprove ukweli kwamba Yesu kafa.
Kwani? Sasa tutakuonyesha.
Hiyo tukienda huko, hiyo ni kazi kubwa.
Si ndio tunakusomea. Alafu niulize kabla afungue. Hii ni out of Bible.
Ehe. Ehe.
Hii ni general knowledge.
Yeremia kifungu wapi?
John chapter 17 verse 9.
17:9. Hii ni general knowledge.
Naam.
Mtoto anazaliwa kwa mdogo.
Naam.
Kwa nini upelekwa shule?
Ndio apate kusoma.
Very general knowledge.
Aha. Ndio apate kuelimika.
Okay, ukirudi kwa Yesu, alitumwa kwa hizo miji kadhali, aliambiwa enda huku, enda huku, enda huku, achana huko kwingine.
Waisraeli 12.
Ni nini kinakufanya usifikirie kama hizo miji mingine zilikuwanga sawa, alitumwa kwa zile haziko sawa?
That is a good point.
Because unapelekanga mtoto shule aelimike.
That is a point. Mimi nakubaliana na wewe.
Eh? Kama mtoto angezaliangwa kwa na PhD ama degree, hakuna haja ya kwenda shule. Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa hizo miji kidogo kidogo juu zilikuwa bado hazikuwa sawa.
Mimi nasema that is true. Yesu alitumwa kwa kondoo waliopotea wa Israeli kwa sababu wamepotea, hawakuwa sawa.
Kwa hivyo bado hizi zingine ni zetu.
So hizo zingine Yesu hakutumwa kwao kwa sababu walikuwa sawa. So that is a good reason.
Ndio maanisha hizo zingine zilikonga sawa, alikuwa anataka kukusanya zote zikuwe Waisraeli wote.
Sasa hiyo conclusion hiyo ni yako.
Si conclusion, hiyo ni general knowledge.
17:9 soma hapo.
That's a very general knowledge.
17:9.
Siwezi peleka mtoto shule ati juu na ako na PhD anaendea nini?
Ndio hiyo Yesu alitumwa kwa wale kwa sababu walikuwa wamepotea.
Kwa hivyo Yesu haezi enda kwa mji nyingine yenye already wamemkubali. Kwa hivyo lazima aende kwa hii yenye one lost sheep, airudishe. Kwa nini?
Hebu sikiliza hiyo 17:9 John.
Hey. I pray for them. I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are thine.
Unasikia? Sawa. Yesu anasema
And all mine are thine, and thine are mine, and I glorified in them.
sawa. Sawa.
So,
Yesu anasema mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu. Hao ulionipa katika
Wao ambao wame believe in him.
unawajua kina nani hao?
Ambaye ame believe. Ambaye ame believe in him.
Not those who believe in him. To believe na kufuata ni vitu viwili tofauti. Anawaombea hao, haombei ulimwengu. Hao kina nani? 5:31 Acts of Apostle chapter 5 verse 31. Matendo ya Mitume. Na mpaka tuwajue hao ni kina nani. Na Biblia inatafsiriwa na Biblia, sio maoni yako Festus.
Si maoni yangu, lazima
Ni but sasa unasema au believe in him sio wako ndani yake.
Biblia inatafsiriwa na Biblia. Hebu soma 5:31. Hao ndio alikujia Yesu. Na ilikuwa mada ni mwana, lakini hapa ndipo Wakikuyu tunasema, napenda kuwafundisha watu Kikuyu kidogo, neno la Kikuyu hau niho mbũri ĩkuĩire tatha. Yaani hapa pa mwana hapo tumetoka kwa sababu imebidi
Unaona
Ngoja tupate nafasi.
tustiki hapa pa ulimwengu
hatujatoka.
Hatujatoka bado.
mzima.
Unaona?
Naam.
Kwani John chapter 3 verse 16 nasemanga aje?
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life.
Who is Now what about that?
That it doesn't prove that is Jesus. Alipenda ulimwengu akamtoa mwanae.
Kwani mwana wa Mungu ni nani?
Who is this? Can you prove?
Tugoje.
From Matthew chapter 1 verse 21, kwani tuliona aje? Alimpee nini womb ya Holy Spirit. And the son will be called, he will be saved, he will be called Jesus.
Hatukatae.
And is the one who is the save, will save the world.
Jesus, not son of God.
Kwani tunasema aje?
But not son of God.
Ngoja turudie kama
Huyu Yesu amezaliwa, ameitwa jina lake Yesu, lakini sio mwana wa Mungu.
peana nafasi, peana nafasi, peana nafasi usomewe tena, labda utaielewa.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Si tumesoma hapa.
Na ukuwe mtu kuelewa.
And he shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their.
Jesus, not son of God. He shall save his people. Na ndio hapa turudi hapo kwanza. Pale umekwepa.
Na kwani wakati malaika walitumwa aende ambie Mary atapata Mimba ya Holy Spirit. Kwani nani alikuwa ametuma?
Hebu kwanza nitusomee Acts of Apostles chapter 5 verse 31.
Jibu swali, jibu swali. Nani alikuwa ametumana?
Ndio nijibu hilo. Chapter 5 verse 31. Kwa sababu hii imesema ataokoa watu wake na dhambi zao. Hebu soma hii kwanza tu conclude hapo, alafu niseme nani
Twende
Act of Apostle.
aliyetuma. Acts of Apostles chapter 5 verse 31.
Nani alikuwa ametumana?
Nitajibu tena straightforward.
chapter 5 verse
That one.
31.
Nataka
He has God exalted with his right hand to be prince and savior, to give repentance to the Israel and forgive of sins.
Unaona, Mungu amemtukuza Yesu kwa mkono wake wa kuume, with his right hand, ili awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Ndio nasikia ataokoa watu wake, his people, watu wake na dhambi zao. Watu wake na dhambi zao ni Waisraeli na dhambi zao, ambao nyinyi hamko ndani ya Waisraeli na dhambi zao. Tunarudi pale. Andiko limesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Biblia haikusema ni fulani. You Christians always mistake kwa kuongeza Biblia, mnasema ni Yesu. Mimi leo mimi niko tayari kuandamana na wewe ndugu yangu kanisani, nikuwe Mkristo kama wewe. Ukitoa na pia dada yangu hapa, mkitupatia andiko moja, Yesu ni the only begotten son.
Acha, Emma, let me ask you. Pale Yesu alikuwa amethondeka ithũnũ ithatu. Nwanyita? Pale alikuwa ametengeneza ithũnũ ithatu, alikuwa anaomba.
Naam.
It was Gethsemane, si ndio?
Kukaja moja ya Elia.
Ikakuja moja ya Elia, ingine ya Moses, si ndio? Yesu alimwambia aje?
Alimwambia nani? Mimi napenda nikusaidie na hiyo andiko tusome, kwa sababu wewe unajua lakini haujui ni andiko gani.
Aliwaambia aje? Hebu niambie ni wapi? Nisaidie. Hebu nisaidie, nataka uniambie.
Twende kitabu cha nini? Ni kitabu cha saba gapi? 7:1 ama ni gapi? 17:1 Matthew.
Matthew. Acha tuangalie.
19:1 nadhani. 19 verse 1. Hebu
19
Ati verse
wakati wa transfigure, inaitangwa trans what?
Galatians 19:1.
No.
Not that one. Ni 17 nini? Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata. Hiyo ni another verse ya Yesu kutumwa kwa Israeli.
Ni 17 hapo.
17. Na baada ya siku 6 Yesu akatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Hiyo ndio Biblia ulikuwa unataka.
Hapo. I am the Son of Man shall come into the glory of Father with his angel, and then he shall reward every man according to his work.
This one doesn't prove that Jesus is the Son of God.
Hapo umesoma hapo, huyu mwanangu ni wapi? Verse
Chapter verse 3.
chapter
No. Verse 5, 17 verse 5. Verse 5. Hiyo ni andiko la 5.
ndio hii. While he yet spake, behold, a bright cloud overshadowed them, which said, "This my beloved Son, in whom I am pleased with." Na sasa alisema hivyo kwa nini?
Sio alisema hivyo. Kwanza
This is my beloved son.
So,
hapa Yesu
I'm the one who's
na already tunajua
alipo katika kusema hilo,
him.
he is.
andiko linasema kuna wingu lilimfunika, likamfunika wingu jeupe. Na tazama sauti ikatoka ndani ya nini? Ya ile wingu. Hiyo sauti Ndio ilisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Lakini Biblia haikusema sauti ni ya nani. That is a problem.
Now, nikuulize.
Hapo shida inapatikana ni kwamba Biblia haijasema sauti ilikuwa ya nani, maana sauti imetoka katika wingu. Nani alitoa sauti ndani ya wingu? That is a question. Na pale kuna Elia, don't forget.
Kwani meaning that
Palikuwa na Elia, palikuwa na Musa, so na wote walikuwa ndani ya hiyo wingu. So hiyo sauti ilikuwa ya nani? Maana sisi hatuwezi kujua, maana kuna Elia na kuna Musa. Hatujui kama sauti ni ya Elia ama ni ya Musa ama ni ya nani. Sauti ilikuwa ya nani iliyosema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye? Unaweza kutuambia sauti ilikuwa ya nani? Ukisema ya Mungu umeongeza, itabidi ulete proof, itabidi utupatie evidence. Na mimi naweza kukupatia andiko linaonyesha that voice was not from God, haikutoka kwa Mungu.
so meaning that hata wakati Moses alikuwa anaongea na Mungu kama na ako Elijah na wote
Hiyo ilikuwa ya Mungu.
Na ungeprove aje still?
kama hiyo una prove ni ya Mungu na alikuwa anaongea kwa nyumba yako unamuona.
Kwa sababu Musa alikuwa Musa hata katika Uislamu anajulikana, alizungumza na Mungu ana kwa ana. Hakuna doubt, hakuna shaka baina ya Musa na Mungu katika dini zote kwamba Musa alikuwa anaongea na Mungu, ilikuwa wazi. But Yesu hapa wingu lilipomfunika, hata kuna another verse, Matthew chapter 3 verse 17. Yesu alipokwisha kubatizwa akapanda chomboni, na tazama mbingu ikafunguka, na akamuona Roho wa Mungu anashuka kama hua, yani anashuka kama jiwa akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Another verse the same na hiyo ingine. Sauti inatoka mbinguni bado inasema huyu ni mwanangu, but sauti hatujui ni ya nani.
Hiyo ya John.
Na kwani sauti ngapi zaweza toka mbinguni? Hata ya Mungu.
Nyingi tu sana mbinguni kunaishi watu wengi
Ndani asema.
17:1 7 not angels only.
Kuna angels hiyo na ingine.
Ukisoma, hebu soma Ufunuo Yohana 17 17:11, ndio rafiki yangu Festus asikie mbinguni kuna wengi. Unajua nafikiria Mungu anakaa peke yake huko.
Kuna watu
Sikiliza vitu.
Katika
17. Ati mmesema John
17:11. 11 Ufunuo.
Ufunuo, Revelation
or Revelation.
17:4.
17:4, 11:4, 17:4
tumia
7:4, not 17, 7:4.
7:4
Mafundisho ya Biblia tu yanaendelea vizuri.
7:11.
7:11, 7 verse 11.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi
Huko ni mbinguni, kuna malaika wamesimama pande zote za kile kiti cha enzi.
na za hao wazee
Na kuna wazee kule, kuna wazee. Sasa huwezi jua, pengine ni mzee anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kuna wazee
na za wale wenye uhai wanne,
Na kuna pengine sijui hawa nao kina nani wenye uhai wanne, sijui kama hawa wazee wamekufa ama vipi, maana Biblia inasema kuna wazee na kuna wenye uhai wanne.
na wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudia Mungu wakisema
Aha. Kumbe hata wanazungumza wale wazee wanasema, wale malaika wanasema, wenye uhai wanne wanasema.
kabisa.
Sasa sauti iliyotoka katika wingu ilikuwa ya nani?
Kwani hao wako na power than God?
Maana kuna Yusuf, nikikumbusha ili ahitaji ili uelewe zaidi, kuna kitu hapa Yesu alisema.
Kunena, we don't need any power to say. Kuzungumza inahitaji nguvu. 5:37
Hebu soma 5:37.
Nini?
Kwa nini tunashaka na sauti ya ile imetoka juu?
ile ya wingu.
Tunakataa si ya Mungu kwa nini? Soma 5 Yohana 5,
Wapi?
John, Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu.
Injili ya Yohana, Injili, Gospel according to John.
Chapter.
Kwa nini tunakataa sauti si ya Mungu?
John what? John 5?
5:37.
That 7.
5 chapter 37.
Aha.
Okay, continue.
Oh, nitasome.
Soma tu.
And the Father himself, which has sent me, hath borne witness of me.
Aha.
Ye have neither heard his voice at any time, nor seen his shape.
Aha. Unasikia, Mungu aliyemtuma Yesu hajawahi sikika sauti yake. Hii ni wakati wa Injili, wala hakuna mtu aliyemuona. Sasa ikiwa sauti yake haikusikika, ile sauti iliyotoka mbinguni ikisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, nani?
Nani huyo?
Hiyo sauti ya nani? This is something we need to prove.
Hiyo aya
Na pia dada Jerry, wewe ni mshirika mzuri wa kanisa, umeokoka, uko karibu na pastor. This question you have to ask him. Ukienda hata pastor mwambie akuelekeze zaidi.
Sio bwana kuelekeza, hii ni sisi tunaenda tujipatie nini na lazima tulete proof very very soon.
Naam. Naam. Na pia katika John ile Yohana 3:16, hapo nyinyi wa Kristo mmeishi kusingizia Yesu. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Mimi huwa niko tayari hata kuokoka.
Now who is this begotten son? For side yenyu mnasaidia side yetu.
Unajua, subiri, no, sio side yetu. Turudi kidogo. Huyu ikiwa akamtoa mwanae wa pekee, akiwa wa pekee ina maana ndio hana mwingine na ndiye first born, si ndio?
Kuna mwingine.
Sasa ukitaka kujua sasa this is fake lot, no, ni fake kabisa. Soma Yeremia 31:9. Anauliza sisi kwani tuko na mwingine? Ndio huyu sasa. Yeremia 31:9.
Watakuja kwa kulia.
Maandiko yanasema watakuja kwa kulia, wacha afike.
Sawa, umefika
That
Tena Biblia yake iko na kizungu mzuri.
31:7
1 7.
31:9.
9 9 31:9, sorry.
Ehe. Soma. Soma kwanza.
Nisome. Hawatakuja kwa kulia,
Watakuja kwa kulia
na kwa maombi nitawaongoza,
na kwa maombi nitawaongoza.
nitawaendesha penye mito ya maji,
Nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
katika njia iliyonyooka. Katika njia hiyo hawatajikwaa,
Katika njia hiyo hawatajikwaa,
maana mimi ni baba wa Israeli
maana mimi ni baba wa Israeli.
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Hebu nisomee hiyo ya kizungu nisikie kama itakuwa tofauti na hii Kiswahili. Chapter 9. Chapter 31 verse 9.
31:9.
Yeah, they shall come.
They shall come with weeping and with supplication, with a lead. Will I lead them? I will cause them to walk by the river of water in a straight way, wherein they shall not stumble. But I am father of Israel, and Ephraim is my firstborn.
Unaona, Mungu anasema yeye ni baba wa Israeli.
Now, sasa hapa ni Mungu anasema.
Subiri. Ephraim is my firstborn. Kwani nani atawafanyia hayo yote?
Ah, ndio nasema no, prove to us ni yeye amesema hapa.
Siko wazi. 31:9. Rudia tena.
Ah ah, nasema they shall come to weep. And said kuna mtu anaongea but you don't know who is nani huyo anaongea.
Nani wanaongea?
Anza 7.
7. Maana Bwana asema hivi, mwimbieni Yakobo kwa furaha, mkampigie kelele, kelele mkuu wa mataifa. Tangazeni sifuni, mkaseme, ee Bwana, uokoe watu wako wabaki ya Israeli.
Yakobo anaongeleshwa.
Tazama, nitawaletea toka nchi ya kaskazini na kuwakusanya katika miisho ya dunia.
Usisahau speech ni Bwana anasema, ni Mungu anaendelea
Lakini anaongelesha Yakobo.
Yeah, anaongelesha nani?
kuzungumza.
Yakobo.
Anaongelesha Yakobo, anasema point sio anaongelesha nani.
Na kwani Yakobo nani?
The big point ni kwamba anasema mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni firstborn wangu.
Ni firstborn.
Sasa ikiwa Efraimu ni firstborn, Jesus atakuwa wangapi kwa Mungu?
Exactly. Unajua katika nini?
Atakuwa last born.
Unaona?
And that is the point.
Unajua kwa nini? Kwa nini ya hiyo geology ya nini kabla Yesu afikiwe alikuwa anaongoza, alianza na Ibrahim, akuja Jacob, akuja hivyo, akuja hivyo, akuja hivyo, and then Yesu ndio alikuwa
So Yesu hawezi kuwa the only begotten son.
The only.
Alikuwa wa mwisho.
the only.
So the only hapa amesema my firstborn ni nani?
Okay.
Ni Ephraim.
Aya, anaongelesha
My firstborn wa Mungu anasema ni nani?
Yakobo.
Jacob.
Akasema firstborn wake ni nani?
Sisi anaongelesha, sisi anaongelesha, anasema first born.
Sawa, ni sawa. Anaongelea wewe mwenyewe ulituambia.
Anasema first born yake ni Ibrahim sababu yeye ndio alikuwa na kwanza, ndio baba yao, the
The first
Sawa.
first baba yao
generation.
So nashukuru sana.
generation.
Ikiwa alikuwa the first baba yao na akawa mzaliwa wa kwanza wa Mungu, Yesu atakuwa wangapi?
Sasa that hiyo nini ya hiyo ni Old Testament.
Yesu anakuja new.
Yeah.
Anakuja New Testament.
Auoni sasa anakuwa last born na nikio mugatuonetio guo.
Ah, ah.
Anakuwa last born.
Sasa yeah, because it's a New Testament. You see, this Old Testament whereby haikutusaidia, hatukufuata law, hatukufuata maprofesa.
Naam. Naam.
Ndio akaona
He had to come with another person.
hii yote haifanyiki. Now let me come with this Only begotten son.
Begotten son.
Hebu tumuulize Yesu, maana Biblia ipo na iko wazi.
Mm?
Tumuulize Yesu, wewe Yesu ni mwana wa Mungu? Ndio tuconclude haya maneno 26:62 Mathayo.
Matthew.
62.
Kidogo muda nao unatupeleka sana. Unajua wakati huu tuko katika wakati wa kafyu na pia marafiki zangu
Matthew.
Matthew 24.
hapa wanaenda mbali.
26 62.
Na tunaomba tena tukue na mjadala next time ambao tutazungumzia kifo cha Yesu, maana nimeona
Mm.
60, ya tumepata.
pia pale mmeshikilia sana.
Mm.
26 62.
Ndio. Soma.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Yesu, je, wewe ujibu neno? Yesu alikuwa mjanja.
Hajasema Yesu.
Utasikia.
Soma soma mwanzo.
Hawa nakushuhudia nini?
Hao wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Unamsikia? Lakini Yesu akanyamaza. Hapa huwezi jitoa. Hapa wewe ni mwalimu wa university, lakini wewe si mwalimu wa Biblia. Mimi ndio mwalimu wa Biblia, naelewa kile nasema.
Mhm.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe
na kuapisha kwa Mungu aliye hai utuambie kama wewe
ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Hapo sasa Yesu amekabwa hivi vizuri ko. Anatakikana aseme leo, na ndio atasema kabla mtoke kwa hii nyumba, atakuwa amewaambia. Anatakikana aseme kama yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Haezi waambia kama ni yeye Kristo. Sababu ni kwa nini?
Hebu sikiliza kwanza, maandiko yanaendelea.
Hebu ndio. Mm.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia, wewe ndio umesema, si unajua kotini hauwezi jifunga na maneno, na Yesu alikuwa profesa.
Mm. Mm.
So Yesu akasema ndio afungwe.
Mm.
Yesu akamwambia, wewe ndio umesema, hiyo ni maneno yako.
Mm.
lakini nawaambieni,
Lakini nawaambieni, ile lakini kwa Kiarabu tunasema anaweka walakini, anaweka chaka yale maneno ya prosecutor.
Idharau. Mm. Mm. Mm.
tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu, mwana wa
Tangu sasa mtamwona nani
Mwanadamu.
Adamu mkono wa kuume wa nguvu.
ameketi? Yesu anasema tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu. Yaani Yesu anajiita mwana wa Adamu, ameketi mkono wa kuume wa nguvu. Na saa hii na tunakubaliana sote, Yesu yuko wapi? Waislamu sote tunakubali Yesu yuko mbinguni.
Najua nilijibu hivyo kwa nini?
Naam.
Mtamwona mwanadamu kwa nini? Sababu wakati aliwekelewa dhambi na John the Baptist,
Nani Yesu aliyekelewa dhambi?
mikono, yani, oi, wacha tusome katika John, akikuja huku hapo na dhambi
Yesu hana dhambi yoyote.
Alikuwa na dhambi.
Yesu hana dhambi. 2:22 Petro wa kwanza.
After
aliekelewa dhambi na nani? Na John the Baptist.
Petro wa kwanza, Yesu hana dhambi.
Let us see.
Petro wa kwanza, First Petro chapter 2 verse 21.
Let us see.
Yesu hana dhambi yoyote.
Kwa sahi hana. Kwa sahi hana.
Nashangaa Wakristo wa kwanza kusikia mnampatia Yesu dhambi.
Nasema kwa sahi hana. But
Sikiliza hapo.
Before baptism.
Inasema kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye
Hebu 21, 21. Petro wa kwanza 2:21.
ndio hiyo nasoma, iko sawa. Kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi.
Ni kweli hakutenda.
Unasikia? Yesu hana dhambi, hakutenda dhambi.
Yes, ndio nasema hakutenda, lakini ukumbuke tuko mwanadamu, si ndio?
Ndio.
Tuko mwanadamu.
Ndio.
Wakati Israel walikuwa na dhambi, walikuwa wanaoshwa dhambi zao kabla Yesu akuja, alikuwa anaoshwa aje?
Walikuwa mara wanatubu, wanachinja mnyama, wanafanya sacrifice.
Haya, step ingine wakaenda gani? Step hiyo ingine wakaenda gani?
Baptism.
Wakati hiyo ilionekana haifanyi, hiyo ingine wakaenda exactly.
Hiyo wakawa wakibatizwa na Yohana.
Wakati walikuwa wanabatizwa na Yohana, nani alikuwa anabaki na dhambi zao?
Ni nini?
Nani?
Wakati walikuwa wanabatizwa na Yohana, so wanaenda kwa maji, wanabatizwa na Yohana, nani alikuwa anaachwa na dhambi zao?
Ndio. Zinaoshwa na maji.
Zinaoshwa na maji, na then mpaka Yohana ambaye anambatiza hivi anaachwa na nini?
Hakuna maandiko inasema anacho na dhambi.
Na dhambi hizi.
Hakuna maandiko inasema Yohana anacho na dhambi.
Wacha tusome.
Alafu so far so good. Ujue kwamba Yesu hakuwahi kubatizwa na Yohana. This is another topic.
Ati Yesu hakuwahi kubatizwa na
Hey, that is another topic. Hiyo ni topic nyingine. Haya ni mambo mapya. Unajua rafiki yetu tumekuwa naye lakini hatujawahi mlingania. Leo tumepata nafasi ya kumueleza ukweli, tusije tukaulizwa siku ya kiyama.
na kweli nimekubaliana naye kuna dunia tofauti. Kama unasema Yesu hakubatiza, kweli kuna Israeli na hiyo miji zingine. Venye tu nasema kuna miji mingi, huko kwa mji tofauti.
Basi ujue kwamba kazi ipo.
Si kazi ipo, lazima utii.
Naam.
Okay, sijui nitasoma gani.
Kuna miji tofauti. Sisi tuko Israeli huko.
Hapa ni Kenya. There is no, hapa si Israel. Na ukisema wewe ni Muisraeli unaweza kurudishwa kule kwa kina Aaron Sharon.
Wewe kwako Kenya Yesu hakubatizwa, lakini kwetu alipitia.
Hiyo ni maoni.
Si maoni, ni proof.
We have proof. Sisi pia tuko na proof ya kuonesha Yesu na Yohana hata hawakuwahi kuonana. They never met.
Asikiza hapa. Hii sasa, this chapter nini, Romans chapter 5 verse 12.
Verse.
Hii kwanza, hii ni Adam. This we are talking about Adam.
Adam.
Whereof as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for all have sinned. Si ndio?
Naam.
Haya, tutoke hapo. Twende.
Alafu pia msahau, tunaomba tupate nafasi na nyinyi tena siku nyingine, maana pia hata kuokoka hakuna. Hiyo kusema nimeokoka, hiyo hakuna.
Unless utahama.
Kuna mtu duniani anaweza sema ameokoka.
Unless unahama.
Kuokoka ni siku ya mwisho.
Unless utahama, utatupata tu.
Kuokoka ni siku ya mwisho. That is another topic. Inaonekana pale tumefikia wako study sasa.
Haya, 19. 19. For as by one man's disobedience many were made sinner, so by the obedience of one shall many be righteous. Si ndio?
Hiyo ni maneno ya Paulo na anaporoga kwa sababu maneno ya Mungu yanasema hakuna dhambi ya asili. Ezekieli 20:18.
Ezekieli 20:18.
Hakuna kitu kama dhambi ya asili kama sikosei. Hakuna. Adam kwanza, kuwa mujibu wa Qur'ani, walipokosea yeye na mke wake wakala katika ile tunda. Walipogundua kwamba wamekosea, wao hawakuwa kama shetani. Shetani mpaka sasa amelaaniwa kwa sababu shetani alipokosea hakuomba msamaha. But Adam na Hawa, according to the Holy Quran, walisema rabana zalamna anfusana wa ila taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal hasirin. Yani waliomba Mwenyezi Mungu akasema, Mola wetu, kama hautatugufilia na ukaturehemu, tutakuwa miongoni mwa wenye kuhasirika. Na ndio Mwenyezi Mungu akapokea toba yao akawasamehe. Adam na Hawa wakija duniani walikuwa hawana madhambi. Nyinyi wa Kristo ndio mnapatia baba yenu madhambi. Soma 20:18 Ezekieli.
18:20. Roho itendayo dhambi
18:20. Roho itendayo dhambi.
ndiyo itakayokufa.
Hii ni sheria, ni Mungu anasema. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mwana hatachukua uovu wa baba yake,
Mwana hawezi chukua uovu wa baba yake.
wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
Yesu hawezi chukua uovu wa Adamu, wala Adamu hawezi chukua uovu wa Yesu. Mwana hatachukua uovu wa babaye, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Haya ni maneno ya Mungu, si ya Paulo. And according to our doctrines, Paul was never a prophet of God. Hakuwa nabii. Paul ndiye amepoteza watu wengi mpaka nyinyi. Imani yenu ya Ukristo yote mmepotezwa na Paulo. If we follow Jesus, tukifuata Yesu, hata nyinyi hapa mkifuata Yesu, mtakwenda msikitini, haki ya Ngai. Utaitwa Fatuma. Ukifuata Yesu, utaitwa Fatuma. Na huyu tutamwita nini, Muhammad, akifuata Yesu. But ukistick kwa doctrines za Paulo utaishi kupotea. Kwa sababu Paulo anaenda kinyume na Bwana Yesu. Kwa hivyo hakuna kitu kama dhambi ya asili. Na ndio unasikia Yesu anasema ufalme wa Mungu umefananishwa na watoto wadogo. Na unakumbuka kuna pale mahala ingine alisema wacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa Mungu umefananishwa na wao. So watoto wadogo, kwa nini ufalme ufananishwe na watoto? Watoto hawajui kutenda dhambi, hawajui makosa. So watoto wadogo, sasa ukisema kuna dhambi ya asili ambayo Yesu alikuja kufilia. Sasa wewe Jeri umebatizwa. Umebatizwa, unaondolewa dhambi gani na Yesu alikukufia?
Na ndio hiyo, sinaamini.
Sasa dhambi gani tena na Yesu alikufa akaondoa hiyo?
Yes. Mimi hakuna kitu na nini, si mimi alikufia, nikibelieve alikufia si ni hivyo.
Na kubatizwa, na kubatizwa, na si umebatizwa?
Sina dhambi. Nini? Eh.
Umebatizwa ufanyiwe nini na Yesu amekukufia? Kweli kuna dhambi ya ubatizo na kuna dhambi ya kukufiwa?
Hiyo tu ni sign.
No, not a sign.
It's like a wedding. Ni kweli, yes, tunapendana, lakini unaenda ceremony, si ndio? But obvious mmefanya nini?
Sasa angalia another heavy point inakuja hapa.
Mmependana.
Hapa hakuna mtu ako na hata amefikisha miaka 40 hapa. Hakuna mtu amefikisha 40 hapa. Na Yesu alikuwa hapa duniani 2500 years ago. Huyu Yesu tunayemzungumzia leo. Sasa alikufia dhambi gani yeye na hakujui wewe Jerry, hata hajui kama utazaliwa 40 years only.
For future, inasema for future, present and past.
According to what? And to what scripture?
According to Bible.
I'll prove for you.
Biblia gani? Andiko gani?
I'll prove for you. Ngojea nitaenda kuziandika mahali nikuletee.
Hapo nadhani tutafikia kikomo hapo kwa ajili ya wakati.
But lakini imani yetu si tuna remain ikiwa hivyo.
Naam. Sawa sawa.
Yani hivyo ndio tuna believe.
Ayumbi yumbi.
Mimi kwa ajili ya wakati, kwa sababu pia dada yetu pia ni mke wa mtu, ameomba pia nafasi kwa bwana yake, na masaa sio masaa mzuri kwa ajili ya kwenda nyumbani, ako pia na watoto.
Ayumbi yumbi.
Lazima tuchukue muda kulingana pia na maisha yetu ya hapa. Nimefurahia sana kwanza kwa kunitembelea na karibuni tena, na tunapenda kufanya mijadala na nyinyi. Nyinyi ni marafiki zetu, hatuna uhasama, hatuna ubaya, twapenda tu neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatuweka huru sote. Neno la Mungu, na Mungu ni yule yule mmoja, tukimfuata na kumwamini tutapata uzima. So tunafurahi wakati mnapotembelewa na ndugu zetu wa Kristo na tunapowaalika na mkakubali mwaliko wetu, tunafurahia sana na tunasema Mungu pia awabariki na waongoze katika silata mustakim. Unajua silata mustakim, njia iliyo straight.
Yesu ni Bwana.
Sio Yesu ni Bwana, njia iliyo straight, iliyonyooka. So tunashukuru sana na tunaomba kuwa na nyinyi wakati mwingine, sijui ni wakati gani kutapatikana nafasi tena tuwe na mazungumzo zaidi, maana katika mazungumzo yetu yamechibuka mengine kando kando mengi zaidi, kama ile umesema utaenda kutuletea proof. Na so tunaomba pia siku nyingine, iwe kesho, kesho kutwa, ama wakati ule ambao kuna nafasi, itafutwe nafasi nyingine tukae katika hiki kikao. Sijui umekionaje kikao chetu hiki?
Okay, na mimi nimeshukuru sababu ya kuwa pamoja nanyi.
Naam. Naam.
Hata mimi vile vile naomba hata nyinyi mnyoroke hata na sisi na njia yetu. Mshike njia yetu.
Naam. Naam.
Sababu anyway tumefurahia sababu hata mimi sijai kuwa na mjadala kati ya, by the way, mimi it's my first time kuwa na watu kama nyinyi hapa.
Naam. Na Waislamu. Naam. Naam.
Lakini nashukuru sana.
Aha.
Asanteni sana.
Sawa sawa, sijui unasemaje mwalimu.
Yeah.
Namuita mwalimu huyu.
Mi ni mwalimu wao, mi ndio nafundisha wao kila kitu.
Aha.
Tumefurahia kwa huku. Next time lazima tuje.
Inshallah.
Na ile kitu muhimu ni kwamba mada tunaipeana mwanzo, unapea mtu wakati wa kufanya nini juu tumeshtukia.
Naam.
Ni muda kidogo sana tumekuwa nao, less than 6 hours.
Naam.
Na hiyo tu ndio yenye tulikuwa nayo, hata tukuwa tunajua venye tutakuja kuingia. But sasa juu tumejuana, uoga imeisha, na sasa kila tunajua mahali pa kwenda, lazima hizo kofia mnaweka chini.
Sasa vizuri mmejua leo. Aha. Naam. Naam. Haya, tunashukuru sana.
Kofia wanaweza vaa, haina shida.
Huyo ni mwalimu.
Imani ndio inalingana. Kofia wanaweza vaa, lakini imani ya mtu ndio
Si
Huyo ni mwalimu wa university, lakini sio mwalimu wa dini.
inalingana.
Ni mwalimu ambaye anahusikana na teknolojia ya hii dunia. So akisema ni mwalimu wetu, ni mwalimu wetu kwa teknolojia, lakini katika Biblia na Qur'ani sisi ni walimu wake. So tunashukuru sana kwa wakati wao, na pia tunashukuru kwa wafuatiliaji wa mafunzo haya ya Biblia.
sawa sawa.
Hatufanyi kujionesha, hatufanyi kuonekana kwamba sisi tunajua zaidi, ila tu ni kujaribu kutafuta maneno ya Mwenyezi Mungu kama vile Mungu alivyosema, njooni tushauriane, asema Bwana katika Isaya 1:18. Hiyo tu ndio tunajaribu kushauriana maneno ya Mungu na kuweza kuelekezana. Kwa hivyo kwanza tunaombea, kuna ndugu yetu kule upande wa Canada ambaye ako na dada yake mgonjwa.
Anaitwa ndugu anaitwa Hassan, lakini sikumbuki dada yake. Amevamiwa na kansa. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie shifa, ampe afya na nguvu. Pia tunawaombea wote wanaofuatilia mitandao yetu, Mwenyezi Mungu awaongoze, awapatie afya na nguvu, atuondolee haya maradhi mabaya sana ya korona ambayo yanasumbua ulimwengu, maana hakuna awezaye kutuondolea isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Shukran.
Amina.
Huo mjadala ulikuwa mzuri.